Kweli mtumishi wa Mungu au mtume wa Mungu anaweza kurogwa na akarogeka? Je, inawezekana kweli mtu anayesema ni mtumishi wa Mungu anaweza kweli kurogeka? Biblia inaeleza kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Yakobo anazungumzia mtu aliyemwamini Kristo, aliyemwamini Mungu wa Biblia. Hakuna uchawi juu yake, hakuna uganga wowote juu yake. Ndivyo Biblia isemavyo. Hakuna namna yoyote ambavyo uchawi unaweza kumpiga mtu ambaye ameokolewa. Katika Hesabu sura ya 23, Hesabu sura 23 mstari wa 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Yakobo. Sasa kila aliyemwamini Kristo Yesu, Biblia inamtaja kwamba ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo anatajwa katika Yohana sura 8 mstari wa 12 kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Na tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tunapookoka, Yesu Kristo huwa anaingia ndani mwetu. Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 20, Yesu Kristo anaingia ndani ya mtu huyo. Anapoingia ndani ya mtu huyo, mtu huyo naye anafanyika kuwa naye ni nuru kama Yesu Kristo aliyeingia jinsi anavyofanywa kuwa nuru. Sawa sawa na Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Na uchawi, majini, takataka zote hizo zote ni giza ambazo haziwezi kushindana na nuru. Giza wakati wote ikiwashwa taa, giza linakimbia. Nuru ikiwaka, giza linakimbia, uchawi unakimbia na kadhalika. Sasa swali la kujiuliza ni kweli mtu anaitwa mtumishi wa Mungu au mtume wa Mungu au nabii wa Mungu anaweza akarogwa? Swali hili linanipa mshangao mara baada ya kuchunguza kwa mtu mmoja ambaye dunia ilimtangaza na alijitangaza kwamba ni nabii wakati karogwa. Huyu ni nani? Huyu ni Muhammadi. Huyu ni Muhammadi. Katika Qur'ani toleo la 8, Qur'ani toleo la 8 ukurasa wa 977 inasema hivi, katikati ya Suratul Falaq na Surat Anas, yani sura 113 kwenda sura 114. Katika ukurasa wa 977 paragraph ya pili inasema hivi: athari ya uchawi juu ya mtume SAW. Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya mtume SAW naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril SAS alikuja na kumpa maelekezo mtume SAW na kusoma sura hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wanalifanyia upinzani jambo hili kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka. Hawa ni wasomi wa Kiislamu wanasema kama watakubali habari ya hadithi, basi mfumo wa sheria utatiliwa shaka, kwa sababu kama mtume SAW aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume SAW aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Yani hawa ni wasomi wanajadiliana kwamba hawawezi, wanashindwa kujua kwamba ni kwa kiwango gani kwamba uchawi ulimwendesha mpaka kufanya mambo kadhaa kwa edha uchawi au kusema kwa atende kwa uchawi, kwa nguvu ya uchawi. Mambo mangapi kwamba alisema kwa uchawi na alitenda kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Yani hawa ni wasomi wanachanganyikiwa, wanajiuliza kwamba ni mambo mangapi kweli Muhammad aliyezungumza yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au na kuna mengine mangapi yanatoka kwenye uchawi. Yani mpaka sasa wanachanganyikiwa, hawaelewi. Si hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa mtume SAW Alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi kuwa alimjia malaika. Yani kutokana na hoja hiyo mpaka habari ya utume wake watu wanahisi ilikuwa ni mauzauza tu, yani ujanja ujanja tu, labda alimtokea jini fulani, labda alikabwa roba, wanawaza hivyo. Sasa anamaliza anasema, pia wanasema kwa hadithi hizi kuwa hadithi hizi zapingana na Qur'ani, kama ilivyo katika Qur'ani kuwa tuhuma hiyo batili toka kwa makafiri iliyotajwa kuwa mtume SAW amerogwa naye ameathirika na uchawi. Wanaposema hao wadhalimu, ninyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi. Nirudie hapo. Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi. Yani inathibitisha kwamba Muhammad sio tu alirogwa, lakini aliongozwa na uchawi. Yani maisha yake aliyoyasema, kuna mambo aliongozwa na uchawi kabisa. Swali ni mangapi ndani ya Qur'ani aliyasema yanatoka kwa shetani, yanatoka kwenye uchawi, yanatoka kwenye hali ya kurogwa na kuchanganyikiwa? Yako mangapi? Ndugu zangu, hatuna budi kuelewa ni heri kumchagua Yesu Kristo. Yesu ambaye anasema yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Ukimpata yeye, kurogeka haiwezekani tena. Wale waliomwamini Yesu Kristo walikuwa wao ni kiboko ya wachawi. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5 kuendelea. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria. Filipo huyu alikuwa amemwamini Yesu, akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Sio hilo tu, Paulo mtume ambaye naye alimwamini Yesu Kristo. Alipomwamini Yesu Kristo, maandiko yanaeleza wako watu walitaka kujifanya kwamba na wao wanataka kufanya kama alivyofanya Paulo. Paulo alikuwa na nguvu ya Kristo Yesu iliyokuwa ndani mwake, lakini wao walikuwa hawana nguvu yoyote, walikuwa ni wenye dhambi, walikuwa ni waovu. Nini kilitokea wakati wao nao wanataka kukemea hao pepo? Nini kilitokea? Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Mpaka mstari wa 16. Matendo ya Mitume 19:11 mpaka 16. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Hayo ndiyo madhara ya kutumia jina la Yesu Kristo wakati Yesu Kristo mwenyewe huna. Hii ndiyo tofauti. Mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo ana nguvu dhidi ya uchawi, ana mamlaka dhidi ya uchawi, ana mamlaka dhidi ya nguvu za giza.
Jaribu kuanza. Mtume wa Mungu haiwezekani kurogwa. Mtume wa kweli wa Mungu haiwezekani nguvu za giza kumweza. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza. Kama unayo majibu vile vile unaweza kuyatoa. Mungu akutunze katika jina la Yesu.